Shida ni watu uliowafuturisha ni watu wa aina gani? Ukiangalia mastaa ambao walikuwepo katika iftari ambayo Diamond aliiandaa, angalia mastaa, watu mashuhuri ambao wapo, ambao tunaamini ya kwamba watu ambao Diamond amewaalika sio watu ambao wanaweza kukosa pesa ya kununua iftari. Watu ambao Diamond amewaalika sio watu ambao wanaweza kukosa chakula cha kufuturu.
Ndio.
Mtu kama Mwijaku, Baba Levo, tumeona watu wengi sana, mastaa wengi sana ambao walikuwepo pale. Na hii ni tatizo hasa kwa jamii yetu, lakini pia kwa hawa watu ambao wanaamini ya kwamba dini zimewakaa, lakini kumbe sivyo. Ndio wanaamini ya kwamba wanachofanya wanaenda kubarikiwa kwa kile wanachokifanya, kumbe unakosea. Futari, futurisha wale ambao wanauhitaji, wale ambao wanahitaji kufuturishwa, wale ambao wanakosa uwezo wa wao kununua futari.
Sasa ina maana jana Nasibu kafanya kitu cha kujishow ama kujionyesha.
Ndio maana nikakwambia ya kwamba Diamond Platnumz lengo lake na washauri wake hawakumshauri vizuri. Sasa kaka, unaweza kuniambia pale kuna baraka gani pale ambapo Diamond kaipata katika ile iftari aliyoifanya jana Masaki?
Watu wamekuwa wameshiba.
Wamekula wameshiba, lakini hao watu walikuwa na uhitaji? Hao watu wanashindwa kujinunulia futari? Kaka, kitu ambacho Diamond alitakiwa kukifanya, alitakiwa aandae iftar, aende atafute msikiti, akafuturishe watu msikitini, kwenye vituo vya watoto yatima, kwa mayatima huko. Kuna wazee ambao wapo kwenye kambi za wazee ambao hawana vyakula. Nenda huko ukafuturishe huko. Kwenye hata kama unashindwa huko kote, nenda hata kwenye kambi za wakimbizi. Kafuturishe huko. Wewe unaenda unawaita master wenzako na wadangaji wa mjini, unawaita Masaki eti oh, mimi nafuturisha leo iftar. Kaka, na kitu ambacho amefanya. Labda kitu ambacho unaweza kusema kwamba Diamond alikuwa amewachota akili wenzake kusema kwamba ile ilikuwa sio iftari, bali alikuwa anatambulisha, anatangaza bidhaa yake mpya. Kwa sababu ukiangalia, mimi nilikuwa nafuatilia jana, wakina Jux walikuwepo, Esto Keys, hao watu wana fedha zao, wasanii mastaa ambao hawezi kushindwa kununua iftari. Ukiangalia jambo la vichekesho
Ni kweli, lakini baada ya hapo naona kuna pakawa pana minong'ono mingi kwenye fita ya jana pale nje kuna vijana ambao wenye uhitaji nje ya ukumbi, wakawa kama wanaomba kuingia, wale mabouncer wasimamizi wakawa kama wananyimia.
kaka, ndio maana nikakwambia Diamond siku ya jana amekosea, kwa sababu huwezi kufuturisha watu wenye uwezo wa kujinunulia futari wako ndani, alafu nje kuna watu ambao wana uhitaji na hiyo futari hawana uwezo wa kujinunulia, wako nje wamezuiwa getini na walinzi wasiingie ndani.
Labda hajajua.
Kaka, sio shida, shida sio kujua. Kwanza kitu chochote kinaitwa iftar. Iftar ni sehemu ambayo mtu anaenda bure. Ya, bure. Kaka, futari unaenda bure kaka.
Kweli.
Leo mimi nimefunga, naweza nikakatiza tu hapa nikakutana na msikiti watu wanafuturisha, nikaenda nikala, sijaalikwa wala nini. Kaka, iftari kuna kualikwa. Kwanza Diamond hapo kakosea.
Hakuna.
Kwenye iftari hakuna mwaliko. Watu wanafuturisha wangapi mjini hapa? Nakatiza, nimechelewa kufika nyumbani, sehemu wanafuturisha naenda nafuturu. Lakini Diamond iftari yake kaalika mastaa, wadangaji wa mjini, wachafu wachafu wote, hadi watu wengine wana kaka, sisi tukaongea mambo mengi, lakini kuna watu ambao wana mambo machafu Diamond amewaalika jana kwenye iftari yake.
Nimeona Masha Love sio
Kaka, nakwambia kuna watu wana mambo machafu Diamond amewaalika kwenye iftari yake, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi kaka, unaalika takataka mjini kaka? Unasema wewe ni Muislamu umefunga, unaitwa Abdul Nasibu Abdul, unaalika watu ambao kaka, ukiangalia getini pale kuna wamama, kuna watoto nje pale walikuwa wamezuiwa nje, wanatamani kuingia ndani wakafuturu wakapate iftari, lakini wanazuiwa,
kweli.
wamezuiwa. Sasa kwa nini wale wazuiwe? Na wale ndio wanahitaji zaidi iftari, na wale ndio watu wa kumpigia dua Diamond wakifuturu iftari yake. Yaani wale ambao walikuwa nje pale, wamama na watoto, wangempigia dua na Diamond angepata thawabu kubwa kuliko ambavyo amewalika kina Mwijaku, akina Estokizi, sijui akina Mashalavu, sijui akina Rushaina. Pale hakuna shughuli ambayo amefanya. Ndio maana nikakwambia labda kama lengo la Diamond lilikuwa sio kufuturisha, lengo lake lilikuwa ni kwenda kutangaza bidhaa yake mpya.
Lakini kwa iftar pale hamna thawabu ambayo ameondoka nayo. Kaka, nikwambie ukweli, tusijadanganyane. Na nilikuwa namsikia kuna shehe mkubwa sana nchi yetu alikuwepo, shehe mkubwa sana.
Naam.
Na sijui kwa nini viongozi wetu wakubwa wa dini hawa muda mwingine huwa wanatetea haya maovu ambayo yanafanywa. Yule shehe kuna swali aliulizwa kuhusiana na iftar kwamba kuna watu ambao wamealikwa mle ndani hadi wa Kristu. Hatukatai, sawa. Lakini kuna namna ambavyo watu wanapindisha pindisha hivi vitu. Kaka, leo nimepita pita kwenye Instagram, muona Rayvanny. Rayvanny mmoja kati ya msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana katika wasanii wa Tanzania.
Ndio.
Rayvanny alikuwa na uwezo wa kufanya kama kitu ambacho anafanya wasanii wengine, kwenda kwenye maukumbi huko, kuweka vitu sijui private mialiko, sijui watu waingie kwa kadi. Kaka, Rayvanny kanya akili tofauti sana. Rayvanny ameposti katika Insta story yake ya kwamba anatafuta kituo asaidiwe na watu, kituo cha watoto yatima. Ana kitu ambacho anataka kuja kukitoa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Rayvanny huyo sio kama alikuwa anashindwa kuwaita mastaa wakutane kwenye jumba moja kubwa la kifahari wakafuturu humo, lakini ameona ya kwamba mimi ni msanii, natakiwa niombewe dua nyingi na watu ambao wako kwenye maisha ya chini, natakiwa niombee dua nyingi na watoto ambao wanaishi katika vituo vya watoto yatima.
Ndio.
Kuna watu wana mahitaji, natakiwa niwasaidie katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kaka, wewe unaenda kufuturisha watu wale wadangaji wa mjini.
Sasa Nasibu kama Diamond, wewe kwa shughuli ya jana na uongozi wake mzima, yani una washauri nini na wamekosea wapi na wafanye nini?
Ndio maana nikasema ya kwamba lile neno iftar ndio neno ambalo limetufanya sisi leo wengi tuzungumze kwamba Diamond kakosea na timu yake nzima wamekosea, kwa sababu tumeona wameita iftar, lakini mule ndani wamekwenda kutambulisha na bidhaa mpya yake ya Wasafi. Sasa nasema kwamba hapa pengine hapa katumia akili ya kuwazuga watu kwamba naenda kufuturisha, kumbe naenda kutangaza biashara yake. Umeona? Ndio maana nikasema Diamond angetafuta jina lolote basi la kuita shughuli yake ya jana. Lile neno iftar ambalo tunaamini ya kwamba ni neno ambalo linahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfungo, angelitoa. Angesema tu jamani, Wasafi tuna shughuli yetu, tuna bidhaa yetu, tunaitangaza, tunaitambulisha.
Kwa maana kafanya ujanja jana.
Kaka kafanya ujanja, na ujanja huo sio ujanja, ujanja huo ni ujinga mbele za Mungu, ni upumbavu mbele za Mungu, kwa sababu huwezi kwenda kufuturisha watu ambao wana uwezo wa kujihudumia. Kuna watu wanahitaji iftari hiyo iftari ambao hawana uwezo wa kuipata. Hivi kaka, kwa chakula ambacho kilikuwa jana pale, kuna nyama, mavyakula, mabuffet ya pesa nyingi, ungempelekea mtu ambaye hajawahi kukila iko chakula ndani ya mwaka mzima au ndani ya miaka mitano, kaka angekupigia dua kubwa mno. Chakula kile ambacho Diamond amewalisha mastaa wenzake siku ya jana, angewapa watu au wazee ambao wana uhitaji, angepigiwa dua kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na milango yake ya riziki na baraka ingefunguka mno kuliko zile takataka ambazo ameenda kuzifuturisha siku ya jana. Mimi nasema takataka, na mimi nasema hivi, simuogopi mtu kaka, kwa sababu mimi sio chawa wa mtu, na kuna msanii ambaye hapa Tanzania ambaye anaweza kunichukua mimi nikawa chawa yake, chawa wake. Diamond akinyoosha tutamsifia Diamond ameenda sawa, amenyoosha. Akiboronga tutakuja kumchana hapa hapa kwamba Diamond hapa umeboronga. Harmonize akisifia, akipatia tutamwambia Harmonize uko right. Akipindisha tutamwambia Harmonize hapa umepindisha. Lakini Diamond siku ya jana amekosea mno, na alichokifanya anabidi aombe radhi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani arudi kwa mashehe wake wampigie dua kidogo kitabu, ili mradi asamehewe yale aliyofanya. Lakini pia baada ya kusamehewa akae sasa chini afikirie aanze vipi kumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na watoto ama wajane ama wazee.
Mimi na imani kwa tukio la jana, tukio jana atakuwa kuna kitu wao wenyewe watakuwa wamejifunza, na tumeona kwenye social media wa vijana nje zaidi walikuwa wapewa na bwana mdogo.
Mimi ni msifu sana Doto Magari. Doto Magari ni moja kati ya watu ambao wameishi katika maisha magumu. Amekuja Kinondoni. Jana alikuwa anaona Wale wa mama na watoto pale nje walivyokuwa wanatamani kuingia ndani wakafuturu futari ya Diamond ambayo ameiandaa siku ya jana. Doto Magari aliyoangalia akapatwa na huruma. Doto Magari alitoa fedha yake mkono akawa anagawa 5,000 5,000, akawa anagawa 10,000 10,000, akawa anagawa. Ile ni kwamba kaguswa na Doto Magari mwenyewe kajua, sio kaenda tukaalikwa, lakini ile Doto Magari pale shughuli ya Diamond, lakini Doto Magari ndo kaondoka na thawabu kubwa kweli kweli pale. Yaani Doto Magari jana ndo kaenda kubeba thawabu zote pale. Nakwambia kaka, yaani shughuli ya Diamond na Wasafi, lakini Doto Magari ndo ameenda kuondoka na thawabu zote pale. Kwa sababu ameenda akaguswa na wale watoto na wale wamama ambao walikuwa wamezuiwa getini pia wanataka kuingia wakafuturu, yeye katoa fedha yake mfukoni akaanza kuwapa, kawagaia wale wote. Sasa hapo mwenye baraka Diamond, Doto Magari.
Magari.
Shughuli kwa Diamond ya Doto Magari.
Sawa.